Nimewaita hapa kwa sababu moja kuu. Nyinyi ndio walinzi wa amani katika ngome yangu. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Hakikisheni ulinzi unakamilika. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kijana.
Ndio baba.
Umeelewa wale vijana?
Nimewaelewa, inaonekana majasiri sana.
Basi mimi nashukuru sana. Haina shida.
Rafiki yangu, mbona aje mazingira hapa kijijini kwetu yalivyokuwa mazuri? Ni kweli. Na mfalme wetu anaongoza vizuri sana, au unaonaje?
Kweli.
Tuachane kwanza na haya. Leo sasa mimi kule chini bondeni, teka maji kisimani. Nikakutana ule rafiki yako. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda kisimani kuteka maji. Akaniambia basi baadaye naomba tuonane. Nikamwambia sidhani kama nitakuwa na muda, nitakuwa busy na kazi nyumbani. Unajua mamangu yule anapoongea. Yaani nimeshindwa hata cha kumjibu.
Lakini rafiki yangu, mtu wenyewe si ule kule. Mwakee mwanamfalme.
Mwakee. Naona mnapiga story na rafiki yako.
Ni kweli mwanamfalme.
Mnapendeza. Maana toka nimetoka kule naona ng'aa tu.
Asante.
Ila Nuru.
Abe.
Kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani hilo?
Upo tayari kwanza kulipokea?
Nipo tayari mwanamfalme.
Kweli?
Kweli.
Basi nakuuliza swali. Kweli Nuru unanipenda kweli?
Ndiyo nakupenda.
Kama unanipenda kweli na mimi nakupenda. Tena zaidi yako.
Sawa.
Unaniahidi nini katika upendo wako?
Mimi ahadi yangu kubwa kwako ni upendo wa kweli.
Basi na mimi naahidi kukuoa uwe mke wangu. Alafu baadaye unaweza ukawa hata malkia.
Kweli?
Kweli.
Nitafurahi sana, nahisi nitaletea heshima kubwa sana kijiji chetu.
Nafurahi sana kusikia hiyo.
Sawa. Mimi bwana nikuache niwahi nyumbani mara moja kamsaidia mama kazi ndogo ndogo za nyumbani.
Mwenyewe nimekuja tu mara moja, tunafika hapo na rafiki yangu ya. Kwa hiyo hatuna muda mwingi wa kukaa.
Ah, sawa.
Rafiki yangu ndio huyo hapo. Hata siku nyingine mkikutana naye msalimie.
Sawa, nikutakie siku njema.
Na wewe pia. Ah, sisi tunaenda.
Haya, Haya.
Ah, sisi tunaenda.
Twende rafiki yangu.
Yaani
Tumbo linauma.
Huo naye ni uzembe wako bwana. Wewe tulikwambia siku ile ndio kwa babu ukachukua zile dawa. Ah, hujaenda kuchukua. Cheki sasa. Leo tena unasema tumbo linakuuma.
Tuachane na hayo. Mimi nimekaa nimewaza kitu kimoja, au akili yangu imenituma kusema kitu kimoja. Hivi mnaonaje tunavyoishi na mfalme wetu Kilanga katika hichi kijiji?
Da. Yaani sijui umewaza nini. Au unasemaje wewe kuhusu swala hili?
Kawaza jambo zuri sana.
Unajua kwa nini?
Eh.
Mamangu amenipa jina la haki kwa ajili ya kitu kimoja. Kutetea haki.
Rafiki yangu, nimepita hapo mtaani, nimeambiwa umechumbiwa na mtoto wa mfalme, ni kweli?
Ni kweli rafiki yangu. Na Mungu akijalia nitakuwa malkia kwenye ardhi ya Sambara.
Nashukuru, natamie. Nakuombeni dua tu.
Sawa rafiki yangu.
Mwanangu, na furaha sana leo. Vipi mwanangu?
Huko nilikotoka kwa nimekutana na mwanamfalme.
Eh?
Kaniambia kwamba anataka kunioa.
Anataka kukuoa wewe mwanangu? Kweli kabisa anataka kukuoa mwanamfalme?
Ndiyo mama.
Ana furaha kubwa sana kama ndio hivyo mwanangu. Eh, kweli
hata mimi na furaha mama. Sio kwa furaha tu.
Yaani mimi nimefurahi kweli mwanangu kuolewa na mwanamfalme. Kweli kabisa.
Kweli mama, hata mimi nafurahi kuwa malkia kwenye kijiji.
Haya, niambie mwanangu, umekutana vipi mpaka leo nataka kuolewa na mwanamfalme?
Kwenye mizunguko yangu nilipokuwaga natoka.
Eh, mwanangu, kweli kabisa.
Ndio mama.
Jamani, furaha kubwa sana mwanangu. Nashukuru.
Sawa. Ngoja niende ndani nikakusaidie saidie kazi za ndani.
Ah, haya mwanangu, na mimi nashukuru. Mimi Furaha kubwa. Leo mwanangu anaolewa kweli, mwa binti yangu. Nafurahi kweli anaolewa kweli binti yangu. Leo anaolewa na mwanamfalme.
Nimekuita hapa ili nikueleze kitu. Yule Nuru hapa si unamfahamu?
Yule namjua ndio.
Basi yule anataka awe wifi yako.
Ni mzuri sana akiwa wifi yangu.
Kweli?
Ni kweli.
Basi tambua mpaka sasa ameshakuwa wifi yako.
Ni kweli umefanya vizuri sana.
Yaani hapa kimechonikalisha tu hapa, namsubiria yule rafiki yangu ili nimueleze swala hili. Na yeye huyo namuona kwa sababu achelewi muda ule ule tu.
Afya haraka.
Mwakie. Naona hapo mtoto mdogo wake.
Ah, sisi tunapendana.
Naona ni kweli.
Umefika muda mwafaka. Sababu kuna jambo nilikuwa namuelezea dada yangu. Ila kwa sababu umefika, naomba na wewe nikuelezee. Yule Nuru hapa si unamfahamu?
Ah, yule pale.
Yule Nuru kwa sasa mchumba wangu.
Sawa.
Basi kuanzia leo utambue yule shemeji yako au upende nikawa naye.
Hamna. Mimi nimekubali.
Basi kuanzia sasa Nuru shemeji yako. Basi ndio hilo tulikuwa tunakaa na dada yangu hapo tunajadili jadili tu tunaongea. Wewe ni vizuri tu niwe naye.
Sawa, mimi nikopo naelekea huku mara moja. Natumaini kesho au kesho kutwa tutaonana, tutaongea vizuri.
Basi hata si nimemtoa tu nyumbani tu hapo kidogo, nikamtoa pembeni. Si unajua asu ya kuongea paka wakubwa wakajua.
Bwana wewe, haya bwana, mwakie.
Mwake.
Haya.
Ah, dadangu tuzetu na sisi. Maana huyu ana maneno mengi kweli.
Mwanangu Tabu. Ehe mama. Nimekuita hapa nikwambie kitu. Umeona jinsi kijiji chetu kilivyokuwa kizuri? Ardhi yetu ya tambara nzuri. Ukipanda mazao yananeemeka. Mwanangu. Na baba yako mfalme anapendwa na kila mtu katika kijiji. Kwa hiyo na wewe mwanangu nataka uishi na watu vizuri kama baba yako mfalme. Na wewe nataka uwe hivyo hivyo, uwe unapendana na kila mtu. Sawa mwanangu? Basi haya.
Mke wangu, sasa muda umefika, tumtume kijana ende akamtafute mpiga ngoma, watu wakusanyike kama kauli mbiu hivi, au tutoe ngoma mke wangu, au kauli mbiu tutengeze mbiu, labda tuulize wewe.
Bema. Kauli mbiu awafahamishwe wana vijiji ili kwa kuwa kuna mtoto wetu anataka kwenda safari.
Mimi mke wangu nakupenda hapo tu, maana wakati mwingine mimi sasa umri unakwenda huo. Sasa tumwagize huyo au tumtume, unasemaje mwenzangu?
Sawa mume wangu.
Maana wewe ndio mama bwana humu ndani.
Sawa, mwagize.
Ndola.
Naam.
Uko vizuri?
Tuko vizuri.
Sasa mimi naona sasa muda umefika.
Ndio mfalme.
Na kutuma uende ukamtafute kijana yeyote ambaye wewe unamwamini ili watu wakusanyike tuanze kuwatangazia msafara wa yule kijana kwenda kwenye mafunzo.
Ndio mfalme.
Umenielewa?
Nimekuelewa mfalme.
Fanya hivyo mara moja. Sawa sawa na wewe kijana?
Ndio mfalme.
Asante sana.
Jamani, jamani, watu wote huko mnasikia, kushoto na kulia, jamani mnasikia, kushoto na kulia. Kesho saa 9 alasiri tunahitajika kule kule kwenye kikao, mfalme wetu anatuhitaji. We dada, kesho saa 9 alasiri jamani kuna kikao. Hii kazi kweli ngumu. Jamani, kesho saa 9 kuna kikao kwa mfalme wetu jamani, pumzi zinanikata. Kesho saa 9 alasiri jamani, ngoma hiyo, ngoma hiyo. Ngoma hiyo, ngoma hiyo. We mama, we dada, kesho saa 9 alasiri tunahitajika kwa wapi? Kwa mfalme, anatuhitaji mfalme wetu jamani.
Mwake. Nashukuru sana wanakijiji wangu, kikao hiki mimi ndio nimekiita kama mfalme wenu. Nimeona niwaite kwa sababu sasa na mimi ninakwenda nako nachoka. Kwanza umri, pili nataka vijana wenye nguvu kazi na mchanga. Kikao hiki leo ni kikao rasmi kimewakusanya nyinyi pamoja na kijana wangu. Nimeona kijana wangu sasa ni wakati wa kumpeleka mafunzoni ili na wewe baadaye nije nimvulie kofia yangu ya ufalme nimpishe awe ni mfalme wenu rasmi au mfalme wetu katika kijiji chetu.
Umeona kufanya maamuzi hayo peke yangu na mama ndani? Hapana. Kwa sasa natangaza rasmi kwa yule kijana anakwenda mafunzoni. Nimewapa taarifa rasmi kwa siku ya leo. Nafikiri kupitia muda huu tusipoteze muda. Kama kuna hoja mtu anaweza akatoa swali. Mimi ni mfalme wa amani bwana, sio mfalme wa nikisema nimesema. Ingawa nafasi hiyo naye, lakini mimi nataka nikae na watu na huyu akija naye akae na watu. Hilo nyinyi mnaliafiki?
Mimi naona ni vizuri kumpeleka kijana mafunzoni.
Tuseme sawa, hapana hoja.
Na mimi nafurahi kwa hilo. Asanteni sana.
Kweli Nuru, unanipenda kweli?
Ndiyo, nakupenda.
Kama unanipenda kweli, na mimi nakupenda tena zaidi yako.
Sawa.
Unaniahidi nini katika upendo wako?
Mimi ahadi yangu kubwa kwako ni upendo wa kweli.
Basi na mimi naahidi kukuoa uwe mke wangu, alafu baadaye unaweza ukawa hata malkia.
Kweli?
Kweli.
Nitafurahi sana, nahisi nitaletea heshima kubwa sana kijiji chetu.
Masele.
Naam baba.
Mpaka sasa hivi bado hujaondoka tu mwanangu?
Hamna baba, naenda kujiandaa.
Maana muda unakwenda.
Nafahamu sana kama na safari.
Haya.
Mwekee mwana mfalme.
Mwakee.
Ona mimi mtoto wa mfalme kawaida yako kuja sasa hivi vipi?
Hapana mama, nilikuwa na shida na Nuru, nimemkuta.
Umemkuta?
Basi nitie.
Nuru! Nuru!
Abe mama. Mwakee mwana mfalme.
Mwakee. Sasa Nuru, na maongezi nawe kidogo, naomba tuende pembeni tukaongee.
Sawa.
Nuru, kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani?
Mimi na safari.
Safari?
Ndio Nuru. Nahitajika niende kwenye mafunzo ya ujasiri.
Mafunzo ya ujasiri?
Ndio, baba yangu kaniambia niende kajifundisha mafunzo ya ujasiri ili baadaye nije kulisi ufalme.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini? Nitarudi.
Hapana, nishakwambia haiwezekani.
Nuru, niamini mimi.
Kwanza, kijiji unachoenda ni tofauti kabisa na cha kwetu. Huko utakutana na warembo wazuri zaidi yangu.
Ndiyo natambua, lakini kijiji chote hichi nakupenda wewe tu.
Hapana, siwezi kukuruhusu.
Wewe tambua, nitarudi kwa sababu yako na utakuwa mke wangu. Vile vile mimi nitakuwa mfalme na wewe malkia. Au upendi kuwa malkia?
Napenda.
Basi ndio niruhusu niondoke.
Ah, sawa, nakuruhusu. Nakutakia safari njema huko unakoelekea.
Pia na mimi nakutakia maisha mema utakubaki kijijini